Na leo ndani ya Jua Kali, kama mnavyojua siku zote huwa tunawaletea vitu bomba na murwa kabisa, na leo tunapata kumwona Bwana Luka akiwa na rafiki yake, na hapo ndipo baada ya kuwa Luka alichukua maamuzi ya kumwadhibu mwanamke yule ambaye yeye anajulikana kwa jina la Femi. Baada ya mambo yote hayo, tunaona kwamba Luka akiwa amechukua maamuzi ya kwenda kwa mama yake, na ikionekana kwamba Luka dhahiri shahiri kwamba yupo sawa, na hapo ndipo tunakuta rafiki yake ambaye yeye anadai kwamba Luka, kwa nini unamweka mama roho juu wakati ni jambo la kuzungumza tu na kuweka sawa? Hilo ni jambo dogo. Kwa jambo gani ambalo wewe linakufanya unamfanya mama achanganyikiwe sana na kuona kama swala hili ni zito sana? Lakini pia tukirudi kwa mama, naye inaonekana kwamba akiwa anawaza sana ni kitu gani ambacho Luka anamficha na kitu gani ambacho kinamfanya Luka ashindwe kuzungumza. Na hapo ndipo mama anaanza kumuuliza, kwa nini unaniweka roho juu na kwa nini usiniambie ili mimi nikae sawa? Lakini tukija katika upande wa Luka, yeye inaonekana kwamba akiwa na stress sana kwa mambo ambayo yametokea, na hapo ndipo tunaona Luka akiwaza sana, je, kama atamwambia mama nini kitatokea? Lakini baada ya muda kidogo tunaona kwamba Luka akianza kuzungumza na kusema kwamba mama, leo mimi leo kwa macho yangu mawili nimemwona Femi akimeza dawa na mimi sijui hizo dawa ni za nini. Na hapo ndipo tukija katika upande wa mama, ndipo tunaona kwamba akianza kushangaa na kutoa macho, kwa nini na ni nini ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho wao wanamficha. Na hapo ndipo tunarudi katika upande wa Luka. Luka naye inaonekana kwamba akizidi kuongea na kuonesha dhahiri shahiri kwamba kitendo cha kumkuta Femi akiwa anameza dawa yeye kimempa wasiwasi sana. Na hapo ndipo tunarudi katika upande wa mama, naye pia tunaona kwamba akiwaza sana ni kitu gani ambacho Femi anamficha Luka na kwa nini anameza dawa na hizo dawa zitakuwa za nini, kwani sisi tunahisi vitu vingi sana. Lakini pia tukija katika upande wa Mwamba, naye inaonekana dhahiri shahiri kwamba akiwa anashangaa Luka anaongea kitu gani, kwani yeye alijua ni jambo jepesi sana na nisizani kama alijua ni jambo zito. Lakini pia tukija katika upande wa Luka, Luka inaonekana kwamba yeye akizungumza na kusema kwamba shida sio kumeza dawa, shida ni kwamba mimi sijui ni dawa gani ambazo amezimeza. Kama ingelikuwa ni Panado au ni dawa nyingine basi angeniambia, kwani mimi ni mtu wake. Lakini anapokuwa ananificha mimi nashindwa kuelewa na nabaki nimechanganyikiwa. Unadhani Luka atapitia wakati gani? Kwani tunajua kwamba Luka anampenda sana Femi. Lakini pia tukija katika upande wa mama, ndipo tunaona kwamba akianza kuwaza sana na kuzungumza na akisema kwamba du, nimekwisha mwanangu, kwani mimi sikutegemea kama hilo swala ndilo ambalo alikuwa na kuficha. Lakini sisi katika macho yetu tunahisi kwamba Femi ni mwasilika, na upande wa mama naye pia tunaona kwamba akijua kama Femi ni mwasilika. Unadhani itakuwa vipi katika tamthilia hii bomba sana? Kwani naye Luka anahisi kama Mwamba ambaye yeye ni Femi anaweza akawa ni mwasilika, na hicho ndio kitu ambacho yeye kinampa wasiwasi sana. Na ndipo Luka tunaona dhahiri shahiri kwamba yeye ana wasiwasi baada ya kumkuta Femi akimeza dawa, na hapo ndipo Femi ilionekana akikimbia na kwenda chooni. Unadhani Luka atapitia wakati gani? Kwani tunajua kwamba Luka anampenda sana Femi. Lakini pia kama mna kumbukumbu, hata Mwamba naye ilionekana kama akiona ni jambo jepesi sana, lakini baada ya mambo yote yeye naye pia inaonekana akiwaza sana, kwani ni nini ambacho kinaendelea katikati. Lakini tukirudi katika upande wa watu wawili wale ambao ni Maria na mdogo wake, ilionekana kwamba wakipanga kuweka sawa mambo yao, na Maria ilionekana akizungumza na akisema kwamba mimi na wewe ni mtu na mdogo wake na tumeshafanya mambo mengi sana, kwa hiyo hata hili litapita tu kama vile ambavyo yalipita mengine. Kwa hiyo mdogo wangu mimi nimekusamehe na pia usiwaze sana. Lakini tukirudi katika upande wa watu hawa tunaona kwamba wakipitia majonzi. Pia tukija katika upande wa Frenki, yeye inaonekana dhahiri shahiri kwamba anajua Mel alipo, na kama ukihitaji kujua zaidi kinachoendelea basi ninakusihi tu bonyeza alama ya neno subscribe, na hapo ndipo utakuwa umejiunganisha nasi moja kwa.
Pamoja na sio kitu kingine. E bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, na pia niseme asante sana kwa wale wote ambao mnafuatilia. Asante.